Mtu anapomfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, jambo la kwanza linamtokea. Jambo la kwanza kabisa, lazima ajazwe au amtambue Roho Mtakatifu. Biblia inasema kila mtu asiyekuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wa kwake. Lazima umtambue Roho Mtakatifu kwamba anatakiwa kukaa ndani yako. Jambo la pili, penda kuomba msamaha kwa Mungu. Ukienda madhabahuni lazima ukubali kupiga magoti, mwambie Baba, asante kwa uhai na pumzi ulionipa, ninaomba unisamee popote nilipokosea katika kuwaza na kutenda. Hata kama hujatenda dhambi, wewe ni mwenye dhambi kila wakati kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Tatu, ujishughulishe na shughuli za kanisa, kanisani. Kuna baadhi ya vitu ukijifunza mambo yanakaa sawa na roho ya Mungu inatenda kazi. Mungu hawezi kutenda kazi kwa watu ambao hawamuelewi. Iko hivyo. Watu wasiomuelewa Mungu hawezi kufanya kazi nao, hawezi. Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Hawezi kufanya kazi na watu wa namna ile. Hapana, hapana, hapana. Penda kuwaleta watu wengine kwa Yesu. Penda kujishughulisha na kazi za kanisa. Kuna watu hawajafanikiwa mpaka leo kwa sababu hawajakubali kumtumikia Bwana. Hicho tu, hawajakubali kutii ile neema ya Kristo iliyoko madhabahuni. Wakisha kukubali tu wataona neema ya Mungu ikiwafuata. Biblia inasema nanyi mkikataa mtaangamia kwa upanga, mkikubali mtakula mema ya nchi. Kuna baadhi ya mema hayataruhusiwa kwako kwa sababu ya tabia fulani ya kutokubali kujiungamanisha na mambo ya kimungu. Kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa Mungu amefanana na mjenzi aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mafuriko yalivyokuja hayakuweza kuipeperusha ile nyumba. Biblia inasema neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yenu, mpate kujua tumaini la wito wenu. Kuna mambo ya kimungu yakikaa kwako, kuna baadhi ya vitu vitabadilika, tabia zitabadilika, kusema kutabadilika. Kama unafikiri kutania, kamuulize Petro. Petro baada ya kubadilika akaamua kuacha vitu vingine, akamfuata Yesu, akamfuata sawa sawa. Alipomfuata baadaye anamuuliza Bwana, nimeamua kuacha familia, nimeacha mahindi, nimeacha kazi nilizokuwa nafanya za kuvua samaki, nimeacha mahindi yangu shambani, nimekufuata wewe, nimeacha mke, nimekufuata wewe, nimeacha watoto, nimekufuata wewe, nimeacha ukoo, nimekufuata wewe, nitapata nini huko? Bwana akamwambia utapata mara mia katika ulimwengu wa sasa na ule ujao. Ukianza kusoma habari za Petro baada ya kukubali kumfuata Bwana, kilichotokea mbele, baadaye aliitwa msomi katikati ya waliosoma, na wakati huo hajasoma. Roho ya Mungu ikamwingia Petro, ikamgeuza, ikamfanya kuwa kitu kingine. Ndio maana Biblia inasema alipokuwa akisema nami, roho ya Mungu ikaniingia, nayo ikanigeuza, ikanifanya kuwa kiumbe kipya. Magonjwa yatakuacha baada ya kufanya maamuzi. Mapepo yatakukataa baada ya kufanya maamuzi. Imeandikwa, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Aha, kumbe anapotutoa katika ufalme wa giza, anapotuhamisha, ana kazi kubwa moja ya kutusamehe dhambi. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo ina maana akituhamisha ufalme akatuingiza kwenye ufalme mwingine, adui yetu hawezi kuwa na power zaidi. Kinachowafanya hao pepo wanakaa ndani yako ni kwa sababu haujakubali kuingia kwenye kusudi lako la umilele ulioitiwa na Bwana. Hujakubali kuingia kwenye kusudi lako la umilele uliloitiwa na Bwana la kutenda kazi. Hujaamua kukubali kumove kutoka mahala pa kwanza na kwenda mahala pa pili. Ndiyo maana kuna baadhi ya vipawa vya kimungu havijaanza kukujia bado. Ndiyo maana msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, kwa maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Tunaanza kuikataa dunia sasa hivi leo. Tunaihamisha dunia ndani yetu leo. Tunataka ufalme wa Mungu uingie ndani yetu leo. Kuna kazi na kusubiria mahali. Namna ulivyokaa, umekaa kaa jiwe. Unafahamu jiwe? Jiwe likiwekwa sehemu haliruhusiwi kutoka, liko pale pale. Hata kama utokee upepo haliwezi kutikisika. Ukibadilika namna yako ya kuwaza, namna yako ya kufikiri, namna yako ya kutenda itabadilika. Mbingu zitafunguka, malaika watashuka. Kwa nini watashuka? Kwa sababu wanafahamu wewe ni balozi wa ufalme wa Mungu.
Jina lako litafutwa kwenye kitabu cha kuzimu, litaandikwa kwenye kitabu cha Yesu Kristo mbinguni. Ndipo Paulo akasema, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Je, ni njaa, ni dhiki, ni taabu, ni wenye mamlaka? Anasema hapana, kwa maana kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Kwamba siku nitakapokufa naenda kwa Baba. Ndio maana unamuona Paulo, Stefano anapigwa mawe na watu wabaya, wanamrushia mawe, wanamponda mawe. Stefano anasema sawa tu, hapana maneno, pigeni mawe mnavyoweza, ninajua matumaini yangu yako pale pale, ninatoka hapa na kwenda kwa Baba. Kwa hiyo mnanisindikiza kwa mawe kwenda kwa Baba. Biblia inasema kila mwenye matumaini hujitakasa. Waliomfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wana matumaini ya sasa na ya baadaye. Hawana hofu ndani yao, wanayadharau mambo yaliyopo, wakijua yajayo yanafurahisha. Usiogope yanayokukabili leo, ni changamoto zinakupeleka hatua nyingine. Kuna baraka mbele yako ninaiona. Kitabu cha Isaya sura ya 60 mlango wa kwanza anasema, ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umefanyaje?
Kuzukia.
Anawaambia watu wampokee Yesu, nuru ni Kristo. Ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekujia. Ehe.
Giza litaifunika dunia,
Anasema giza litafunika dunia. Giza ni shetani, alafu nuru ni Kristo. Mashetani watafunika dunia. Anasema maana tazama giza litafunika dunia. Alafu anasemaje hapo?
na giza kuu litazifunika kabila za watu,
Na giza kuu litafunika kabila za watu. Kwa nini linafunika kabila? Kwa sababu binadamu wote wanapokuwepo huanzia kwenye makabila yao, na kila kabila lina mila na desturi zake. Giza kuu litafunika kabila za watu. Ehe.
bali Bwana atakuzukia wewe,
Anawaambia bali Bwana atawazukia ninyi. Maana yake walio na Kristo ndani, kwamba nuru itawafuata wale. Endelea hapo.
na utukufu wake utaonekana juu yako,
Na utukufu wake utaonekana juu yako. Tuendelee.
na mataifa wataijilia nuru yako.
Mataifa wataifuata nuru yako. Kwa nini? Kwa sababu wao wako katikati ya giza. Kuna nyakati zinakuja ambazo waliompokea Yesu watakuwa wa maana katika ulimwengu. Kwa hiyo kwa sababu ya giza litakaloifunika dunia, wenye nuru peke yao ndio watakaoonekana. Kipindi cha kwanza wakati watu wameanza kuokoka, walianza kutangazwa vibaya kwamba ni watu waliochanganyikiwa. Lakini Biblia inasema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Maana yake nyakati zijazo hazitakuwa kama nyakati zilizopita. Wale waliowaita wenye nuru kwamba wamechanganyikiwa, Biblia inasema wakati na saa inakuja ambapo watasema wao, watasema wao, watasema wao, hakika hawa ndio wanaofaa. Kwa hiyo wataifuata nuru walioitukana mwanzo kwa sababu ya giza lililofunika dunia. Na kila aliye ndani ya giza atatafuta nuru, kwa kuwa hapana mtu anayependa giza siku zote. Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mtu hawezi kuwasha taa akaiweka chini ya meza, bali huiweka juu ya meza ili kila mtu anayeona atazame nuru ili aifuate. Inua mikono yako juu. Bwana, nakupenda. Unaona hawa watu wameinua mikono yao juu, Bwana, nakuomba ile roho yako iwajilie. Wao wamekubali kukupokea wewe kwa upya na kukufanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, wameinua mikono yao juu,
Umetamalaki mahali hapa Bwana, nguvu zako zimetawala mahali hapa Bwana, uwepo wako umetamalaki mahali hapa Bwana, nguvu zako zimetawala mahali hapa Bwana, ndio umetamalaki Bwana, ndio unatawala Bwana, ndio umetamalaki Bwana, ndio umetawala, sema ndio,
wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu.
Malaki Bwana, ndio umetawala Bwana,